Naam, Kilimo Halisi hapa. Nadhani asubuhi wote tumesikia changamoto ambayo ipo kwa vijana. Kijana anakunywa mpaka energy 3 kwa siku. Sasa hiyo kwenye kulisolve hili tatizo tumeangalia changamoto kweli zilizopo ni kwamba jua linawaka sana, kwa kijana anataka kupoza koo. Tumeona alternative, tuna juisi hapa ya kutengenezwa. Anatengeneza dada Recho. Recho. Hongera sana kwa kazi nzuri dada Recho.
Asante sana.
Jana ni juzi umewapelekea vijana juisi pale ofisini. Dumu mzima kama hili hapa. Wamekunywa, wamefurahi, wamesema ni nzuri, kwa wamekupongeza.
Asante.
Unaweka nini na nini kwenye juisi yako?
Embe, passion na parachichi.
Hongera, ni nzuri, ni nzuri, wamekula, wamesema imewasaidia sana. Lakini na vijana wanatumia, kuna kijana alikuwa anakunywa energy 3 kwa siku. Kwa hiyo tukaona solution pekee. Maana anasingizia jua ni kali. Tukasema tumtafutie juisi kama hii hapa, tutakuwa nakunywa. Lakini muda wa jioni ni chai ambayo tumeweka zile viungo tofauti tofauti herbs ambazo zipo pale Kilimo Halisi. Na wewe pia kwenye juisi yako tutakupa baadhi ya herbs utakuwa unaziweka pia. Utaongeza ladha, lakini pia utaongeza ubora wa juisi yako, itakuwa salama zaidi. Nikiacha kupongeza kwanza nikuulize, ulianza lini wewe hii hapa kutengeneza juisi?
Mwaka juzi tuseme 2020 na ngapi? 22, 24, 22 na 22.
2022, 2024 na 2022. Kwanza nikupongeze kwa uthubutu, kwa sababu mtu akianza kufanya kitu mwenyewe ni kitu kikubwa sana. Usione mtaani kuna watu wana pesa nyingi sana, wengine wanapewa na shangazi zao, wajomba, lakini wewe umeweza kutafuta pesa yako mwenyewe, umetengeneza brand yako. Mimi nikupongeze kwa hicho kitu. Imekusaidia hii kazi toka ulipoanza?
Sana.
Imekubadilishia maisha yako?
Mno.
Unamwambia nini mtu ambaye yupo mtaani hana chochote cha kufanya? Unamshauri nini kwenye kubuni kitu chochote ambacho anafanya ikamsaidia akapata ajira?
Kwanza asiogope watu, asiogope watu, asiogope nani anasema nini.
Usiogope watu. Ndio. Ndio.
Basi unaingia mjini unapambana. Hela zipo mtaani.
Nimependa kitu kimoja umeniambia, mtu inatakiwa ajikubali mwenyewe, asiogope watu. Kwa hiyo pesa ziko mtaani na hamna mtu atakupa pesa hivi hivi. Lazima ufanye kitu. Mama ongea, usiogope. Umesema ufanyeje?
Unakuta tu mtu anajibweteka nyumbani anasubiria, anasema nitapata, changamoto Anabaki tu kuwa na mawazo.
Inakuwa ni changamoto, si ndio? Kwa sababu mimi naamini mna watoto mnawasaidia, si ndio? Kutokana na hii kazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Naamini kupitia wewe watu wataangalia video hii, wengine watajifunza, watakuwa na uthubutu pia kwamba umeweza kuanza toka 2022 lakini sasa hizi umeifanya vizuri zaidi. Ila kitu kimoja, hii juisi ni nzuri, labda kitu kimoja cha kuendelea kushauri, ni nzuri sana, tumeiona ladha yake inafanya vizuri na vijana wameikubali na hamna mtu amesema tumbo linamuuma. Na hayo maembe umealima mwenyewe, ni maana maembe umeweka maembe OG
Hapana, unachukua tu kitu fresh kwa ajili ya wateja wako.
kwa ajili ya wateja wako.
Miaka 3 sijasikia mtu anaumwa tumbo.
Kwanza inaonyesha umetengeneza mahusiano mazuri ya wewe na wateja wako, kwa sababu mteja ukimhudumia vibaya ina maana kesho hautamuona, si ndio?
Kisha utamuona tena.
Kwa service yako ikiwa nzuri, mwisho wa siku mteja anakuwa kwako siku zote. Nikupongeze kwa hilo hapo. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakisema hapa, una haja ya kuweka brand yako. Wewe hiyo Rebo, wewe nimesema unaitwa Recho? Unaandika hapo, unaweza ukaangalia kitu gani ukakiandika Recho Rebo Rebo. Maana unauza stand sana hapo, nimeona watu wengi sana wanasifia juice yako. Alafu kitu kingine, price ambayo unatoa, just imagine. Jero. Sasa hongera sana. Jero, afu mimi naamini ukiongeza thamani una uwezo pia wa kuongeza bei, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vya kufanyia kazi.
Kwanza niliangalia wateja wangu. Wateja wangu ni wale watu wa nitaka niwafikie watu wote.
Wateja wako ni watu wa aina gani?
Sio mpaka uwe na hela kubwa na hela ndogo. Kwa hiyo nitaka niwafikie. Na kwa vile ambavyo nanunua matunda kwa wingi hivyo, kwa unapata kwa bei rahisi. Kwa hiyo inanilipa.
Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anaangalia hapa anaweza kujifunza kwamba kinachoweza kukusaidia pia ukapata matunda kwa bei nzuri ni kwa sababu nanunua kwa wingi. Wanasema wananunua kwa ordering price, bei ya jumla, ndio maana price yake pia inakuwa ipo kawaida, tofauti na ambayo unaenda kununua embe moja afu unataka uuzwe 300.
Afu wateja wamekuwa wengi.
Kwa hiyo lazima wakupige. Aisee, nikupongeze sana. Lakini kuna dada mwingine pale mjasiriamali.
Karibu.
Dada wewe unapika nini hapa?
Napika chakula, ndio.
Chakula. Ndo ubwabwa na nini?
Pilau, ugali.
Unatusaidia sana kwa sababu kuna hao madereva bajaji wasipokula ina maana bajaji zote zitadondoka chini, maana watakuwa hawana njaa. Lakini sasa hizi wanakula. Kwa hiyo unaniambia wakishakula hapa wanaenda pale kwenye mahindi pia au wanafanya?
Wanaenda kwenye mahindi, lakini wakitoka pale kwenye mahindi wanakuwa wanasikia kiu, wanakunywa na juisi.
Sema kiu. Sema mimi nimewakubali. Hii chemistry ni hatari, bonge la combination. Kwa wakishakula mahindi wakila na ubwabwa, Lecho akaona fursa hao watu watakabwa. Akaita juisi. Aisee, hongera sana.
Nadhani unawashauri nini wadada ambao wako mtaani, wakina kaka pia ambao wako mtaani, labda wanaogopa kuthubutu? Maana kitendo cha kuanza kufanya kitu wewe mwenyewe kwa kujishauri ni uthubutu, si ndio? Unawashauri nini wao pia?
Kwanza ninawashauri wasiogope. Vijana wengi wanasema hatuna mtaji. Mtaji kwanza ni wazo.
Ndio.
Lazima uwe na wazo, nataka kufanya nini.
Ndio.
Alafu anzia pale ulipo.
Wow.
Yaani useme subiri nipate labda 500,000, milioni nianze biashara. Lakini ukiwa na wazo unaanzia pale pale ulipo. Labda unataka kuwa na mgahawa mkubwa, lakini una mtaji kidogo. Utaanza kidogo kidogo, alafu baadaye utafika kule unataka.
Hongereni sana, mimi nakupongeza. Naamini mtafika mbali.
Amina.
Kwa sababu naaminigi mtu ambaye ameanza katika sehemu ya chini kama hivi, hata baadaye akija kuwa na kitu kikubwa inakuwa rahisi kukihudumia. Tofauti ukaanza na mtaji mkubwa, ukiteleza kidogo unaona kama huwezi kuanza mwanzo, lakini kwa wewe na mimi utafanya vizuri zaidi. Hongereni sana.